Karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu tusote tuzungumze ya kimichezo ambayo yaliyojiri jioni hii ya leo. Taarifa kutoka kwenye klabu ya Simba jioni hii ya leo imeandika taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya Simba umewasimamisha wachezaji Nasoro Kapama na Clatous Chota Chama kutokana na vitendo vya utovu wa nidhamu. Kufuatia vitendo hivyo, wachezaji hao watapelekwa katika kamati ya nidhamu kwa hatua zaidi ya kinidhamu. Uongozi wa klabu ya Simba unapenda kuwakumbusha watumishi wake wote kuzingatia misingi ya maadili na nidhamu, kwani klabu haitasita kumchukulia hatua yoyote atakayethibitika kwenda kinyume na utaratibu wa nidhamu hiyo. Uongozi wa klabu hiyo umeweza kuchukua maamuzi hayo hii leo majira ya saa 10 kamili za jioni baada ya uongozi wa Simba kukaa chini na kujadili kile ambacho alichoweza kukifanya Chota Clatous Chama pamoja na Nasoro Kapama siku ya mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Miongoni kati ya yale ambayo aliyoweza kuyafuata Chota Clatous Chama ni kuto kuheshimu maamuzi ya benchi la ufundi baada ya kuondolewa katika mchezo huo. Chama alitoka hapo na huku akiwa akufurahishwa na kitendo ambacho kocha Benchikha alichoweza kukifanya katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Wydad Casablanca. Chota Clatous Chama aliondolewa katika huo mchezo na kumpisha mchezaji mwenzake aingie ili kuja kuleta matokeo mazuri kwenye mchezo huo, lakini kitendo hiko kilikuwa kibaya kwa upande wa Chota Clatous Chama, ndipo ambapo alipoweza kufanya matendo ambayo yasiyokuwa ya kiungwana. Chama ukumbuke kwamba kwenye takriban ya michezo kadhaa pale ambapo alipokuwa kocha mkuu wa kikosi hiko cha wana Lunyasi wekundu Msimbazi Simba alikuwa Robertinho Oliveira. Napo pia Chama alishawahi kuondolewa katika mchezo wa Mbeya City. Sintofahamu zilikuwa nyingi kweli kweli, mashabiki wa Simba wakilalama huku wengine wakitoa kasoro kwa nini Chama aondolewe katika mchezo huo. Hii ni mara ya pili tangu pale alipokuja kujiunga kocha Abdelhak Benchikha kwenye kikosi hiko cha Simba. Chama ameweza kuondolewa takriban michezo miwili. Mchezo wa siku ya tarehe 19 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hii imekuwa kubwa kuliko Chama. Baada ya kuondolewa na huo mchezo, Chama aliondoka kabisa uwanjani na kwenda kabisa nje na kurudi baada ya dakika kadhaa kutamatika. Kocha aliweza kujiuliza mengi sana, kwani kwa sababu gani zilizoweza kupelekea kwa nini Chama ameondoka hapa ikiwa mimi nimemtoa, na sababu zilizoweza kumfanya kuondoka katika mchezo huu ni kwa sababu hapa ni maslahi ya klabu ya Simba. Chama aliondoka katika mchezo huo nje ya uwanja na baada ya kurudi dakika 3 tangu pale alipoweza kuondolewa katika mchezo huo. Hii ni mara yake ya pili. Mara ya kwanza aliweza kuondoka katika mchezo wa Mbeya City na huu ni mchezo wa pili wa Wydad Casablanca. Kwa makosa hayo ya Chama yamepeleka bodi ya wakurugenzi pamoja na uongozi wa Simba kumuondoa Chama na kumpa adhabu ya kumsimamisha kuto kujihusisha mazoezini, kuto kujihusisha mchezo unaowakabili siku za usoni, mchezo wa ligi kuu Tanzania Bara dhidi ya KMC wana Kino Boy. Chama ameweza kupokea adhabu hiyo na yeye pia binafsi hana cha kuzungumza. Ameishukuru bodi ya wakurugenzi pamoja na uongozi wa Simba kile ambacho walichoweza kufanya na kuchukua maamuzi hayo. Sio tu bali hata kwa Nasoro Kapama, wengi wanajiuliza kwa nini Nasoro Kapama naye pia ameweza kupata Nasoro Kapama ameweza kupata adhabu hiyo, na yeye pia katika uwanja wa mazoezi Bunju aliweza kufanya kitendo kisichokuwa kiungwana, kitendo ambacho kilipelekea kocha Abdelhak Benchikha kutokuridhishwa kwa kitendo kilichofanywa na Nasoro Kapama. Kiukweli kocha Benchikha aliweza kushtushwa baada ya Nasoro Kapama kufanya kitendo ambacho sio cha kiungwana. Maamuzi ya kocha Abdelhak Benchikha aliweza kupeleka taarifa kwa uongozi wa juu na kushtaki kwenda kinyume na utaratibu wa nidhamu hiyo. Uongozi wa klabu hiyo umeweza kuchukua maamuzi hayo hii leo majira ya saa 10 kamili za jioni baada ya uongozi wa Simba kukaa chini na kujadili kile ambacho alichoweza kukifanya Chota Clatous Chama pamoja na Nasoro Kapama siku ya mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Miongoni kati ya yale ambayo aliyoweza kuyafuata Chota Clatous Chama ni kuto kuheshimu maamuzi ya benchi la ufundi baada ya kuondolewa katika mchezo huo. Chama alitoka hapo na huku akiwa akufurahishwa na kitendo ambacho kocha Benchikha alichoweza kukifanya katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Wydad Casablanca. Chota Clatous Chama aliondolewa katika huo mchezo na kumpisha mchezaji mwenzake aingie ili kuja kuleta matokeo mazuri kwenye mchezo huo, lakini kitendo hiko kilikuwa kibaya kwa upande wa Chota Clatous Chama, ndipo ambapo alipoweza kufanya matendo ambayo yasiyokuwa ya kiungwana. Chama ukumbuke kwamba kwenye takriban ya michezo kadhaa pale ambapo alipokuwa kocha mkuu wa kikosi hiko cha wana Lunyasi Wekundu Msimbazi Simba alikuwa Robertinho Oliveira. Napo pia Chama alishawahi kuondolewa katika mchezo wa Mbeya City. Sintofahamu zilikuwa nyingi kweli kweli, mashabiki wa Simba wakilalama huku wengine wakitoa kasoro kwa nini Chama aondolewe katika mchezo huo. Hii ni mara ya pili tangu pale alipokuja kujiunga kocha Abdelhak Benchikha kwenye kikosi hiko cha Simba. Chama ameweza kuondolewa takriban michezo miwili. Mchezo wa siku ya tarehe 19 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, hii imekuwa kubwa kuliko Chama. Baada ya kuondolewa na huo mchezo, Chama aliondoka kabisa uwanjani na kwenda kabisa nje na kurudi baada ya dakika kadhaa kutamatika. Kocha aliweza kujiuliza mengi sana, kwani kwa sababu gani zilizoweza kupelekea kwa nini Chama ameondoka hapa ikiwa mimi nimemtoa, na sababu zilizoweza kumfanya kuondoka katika mchezo huu ni kwa sababu hapa ni maslahi ya klabu ya Simba. Chama aliondoka katika mchezo huo nje ya uwanja na baada ya kurudi dakika 3 tangu pale alipoweza kuondolewa katika mchezo huo. Hii ni mara yake ya pili. Mara ya kwanza aliweza kuondoka katika mchezo wa Mbeya City na huu ni mchezo wa pili wa Wydad Casablanca. Kwa makosa hayo ya Chama yamepeleka bodi ya wakurugenzi pamoja na uongozi wa Simba kumwondoa Chama na kumpa adhabu ya kumsimamisha kuto kujihusisha mazoezini, kuto kujihusisha mchezo unaowakabili siku za usoni, mchezo wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya KMC wana Kino Boy. Chama ameweza kupokea adhabu hiyo na yeye pia binafsi hana cha kuzungumza. Ameishukuru bodi ya wakurugenzi pamoja na uongozi wa Simba kile ambacho walichoweza kufanya na kuchukua maamuzi hayo. Sio tu bali hata kwa Nasoro Kapama, wengi wanajiuliza kwa nini Nasoro Kapama naye pia ameweza kupata. Nasoro Kapama ameweza kupata adhabu hiyo, na yeye pia katika uwanja wa mazoezi Bunju aliweza kufanya kitendo kisichokuwa kiungwana, kitendo ambacho kilipelekea kocha Abdelhak Benchikha kutokuridhishwa kwa kitendo kilichofanywa na Nasoro Kapama. Kiukweli kocha Benchikha aliweza kushtushwa baada ya Nasoro Kapama kufanya kitendo ambacho sio cha kiungwana.
Maamuzi ya kocha Abdul Haki Benchikha aliweza kupeleka taarifa kwa uongozi wa juu na kushtaki kile ambacho alichokifanya Nasoro Kapama. Lakini kwa upande wa Chama, chama hilo limefanywa mbele ya mashabiki wa Simba, na baada ya hapo Benchikha alihitaji data na taarifa za kiundani zaidi, huenda ikawa maamuzi aliyoyafanya kumfukuza Chama ama kumsimamisha Chama amefanya ya haraka zaidi. Uongozi wa Simba baada ya kumpa historia fupi ya Chota Clatous Chama na matukio ambayo aliweza kuyafanya miezi kadhaa iliyopita, ndipo ambapo alipokuja kugundua hii ni tabia yake. Chama kwa hivi sasa hatajihusisha na mchezo wowote wa ligi kuu na kujihusisha kufanya mazoezi na wenzake ama kufanya mazoezi akiwa na timu.